Kuweza kukaribisha sana wewe ambaye umefika katika ukumbi huu wa Mbezi Park Hall, lakini yule ambaye unatufuatilia kupitia Renazone Ministry YouTube channel ya kwetu, Mungu aendelee kukubariki sana hapo ulipo. Wakati huu tafadhali, mabibi na mabwana, naomba niweze kumleta mahali hapa Mchungaji Peter Undole kuja somo ambayo alianza majuma matatu sasa, tukienda kujifunza mambo muhimu ya kuzingatia ili ndoa iweze kudumu. Najua juma lililopita kuna mambo ulijifunza, lakini vile vile leo bado yako mengi ambayo naamini kwayo utakwenda kujifunza iliyo mengi yapi ya kuweza kuzingatia ili ndoa iweze kudumu. Mchungaji Peter Undole, Bwana Yesu asifiwe.
Yes, sir. Amina, amina.
Unajua kila siku unavyokuja hapo unazidi kuwa mdogo mdogo.
Ndio kuona neema ya Mungu inavyofanya kazi.
Kuna mahali mtu mmoja akasema jambo hili linawachanganya sana Watanzania, yani kila siku unaonekana mdogo mdogo. Bwana unaonekana mdogo mdogo kila kunapokucha.
Ni Mungu tu.
Tupurudishie sifa na utukufu yeye.
Kabisa kabisa.
Haya, karibu uweze kuendelea pale ambako uliishia juma lililopita kwenda kutufundisha juu ya mambo muhimu ya kuzingatia ili ndoa iweze kudumu.
Amen. Na amini dadangu ameshaomba vizuri. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote pamoja na wale ambao wako online sasa. Tunakumbuka kwamba tuna kichwa ambacho tunaendelea nacho kwa neema ya Mungu kinachosema mambo muhimu ya kuzingatia ili ndoa iweze kudumu. Na tuliangalia jambo la kwanza, tuliangalia jambo la uaminifu. Lakini leo nataka tupige hatua kidogo kwenye jambo lingine. Na jambo hili la pili ni hali ya kuwa na uwezo wa kustahimili na kutatua matatizo. Yaani ndoa nyingi zinaparaganyika kwa sababu wanandoa hawana ustahimilivu, pia hawana weledi katika kutatua matatizo au changamoto katika ndoa. Kwa sababu hiyo inapelekea ndoa nyingi kuvurugika. Kwa hiyo ili ndoa zetu zidumu, lazima tutafute namna ya kuwa wastahimilivu na kuwa na uwezo wa kuhandle, wa kutatua matatizo au magomvi au hizo changamoto zinapotokea kwenye familia. Na nitaangalia huko mbele kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 45 na mstari ule wa 24. Pale tunamkuta Yusufu na ndugu zake, anawaaga, alafu anawaambia basi nendeni kwa herini, lakini msigombane njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii hali ya kuwa na uwezo wa kustahimili na kutatua matatizo, tungetaka kutumia lugha ya kigeni, labda tungeweza kusema conflict management, kwamba wanandoa wawe na uwezo wa kutawala au wa kushughulika na matatizo au na magomvi katika namna ambavyo itawanufaisha zaidi kuliko kuwaachia athari. Na unaweza ukaona sasa kwamba wanandoa wengi wanapoingia, watu wengi wanapokuwa wanaingia kwenye ndoa, wanakuwa na matarajio mengi sana, kwamba sijui tutapendana, tutafanya nini, tutafanya nini, lakini wanakuwa hawana matarajio au hawatarajii magomvi. Hawatarajii magomvi, hawatarajii kutokuelewana. Yani wanaingia wakifikiri tu kwamba ni haleluya haleluya. Sio vibaya, sio vibaya. Na mwingine ukimwambia kwamba atarajie magomvi, anaweza taka kukemea, shindwa katika jina la Yesu. Unanitabiria mambo mabaya. Lakini nataka kukuambia hivi, usijidanganye. Yaani usiwe kama mbuni. Nafikiri mbuni, Mbuni akiona kisulisuli kile kinakuja, anachukua kichwa chake anakiingiza kwenye mchanga, alafu mwili wote umebaki akifikiri kwamba yuko salama. Kisulisuli kikija kinapeperusha. Kwa hiyo mtu ambaye anaingia kwenye ndoa alafu hatarajii magomvi, nataka kukwambia tu unajilisha upepo tu, utanielewa huko mbele. Kwa kuwa watu hawa hawatarajii magomvi, Kwa hiyo ugomvi ukitokea, wanaona kama ugomvi ni kitu kibaya kweli, kitu kibaya kweli. Lakini wanasaikolojia wanatuambia ili taasisi yoyote iweze kuwa na afya, lazima kuwe na magomvi. Lazima kuwe na magomvi, hali ya kutokuelewana, hata nchi, hata vyama, hata nyumba. Yani magomvi tuyaangalie katika sura, tuyaangalie constructively, katika namna ya kutuimarisha kuliko kutubomoa, kwa sababu yanaleta afya kwa mujibu wa wanasaikolojia. Kwa hiyo kama huyatarajii, yakitokea utaingiwa na hofu, utaanza kupapalika, mwisho utatoka kwenye hiyo ndoa. Lakini kama unayatarajia, manake utakuwa unajipanga kwamba hivi ikitokea natofautiana na mume wangu, manake kwanza utakuwa na ustahimilivu kuona kwamba hii ni kitu cha kawaida na ngoja nikichukulie positively na nione namna gani ya kukitatua katika namna ambavyo ndoa yangu itanufaika zaidi kuliko kupasuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kubali kunufaika na kataa kuathirika na migogoro. Mtu mmoja akasema conflict is the beginning of consciousness. Kuna wakati mwingine wanandoa tunakuwa kama tumepumbazwa hivi, madirisha yetu ya ufahamu yanakuwa yamefungwa. Kwa hiyo unapoingia mgogoro, mtikisiko namna hii, ndio unakuwa conscious, ndio unaanza kufunguka, kusema he, kumbe nilikuwa sitimizi wajibu wangu, he. Kwa hiyo tuchukulie magomvi kama ni kitu chanya. Lakini tutazame magomvi. Mtu mwingine akasema constructively and not destructively. Tuangalie magomvi katika namna ya kutuimarisha, kutujenga kuliko kutubomoa na kutuangamiza. Mtu mwingine akasema conflict can and should be handled constructively. Yani inawezekana na inatakiwa tuchukulie katika hali ya kutujenga hiyo migogoro. Kwa hiyo ujiulize, nitashughulika vipi na huu mgogoro katika hali ambayo ndoa yangu itabaki salama? Sio kushughulika na mgogoro katika hali ambayo ndoa utaiacha imepasuka. Sio namna hiyo. Sasa nataka tuangalie case study yetu ya Yusufu na ndugu zake. Mwanzo 45 mstari wa 24. Unakijua hiki kisa vizuri. Sasa Yusufu akiwa mzoefu wa mambo ya utawala, hasa katika rasilimali watu. Katika rasilimali watu alijua kwamba ndugu zake baada ya kwamba wamekuja kutafuta chakula, amewapa chakula, sasa anawaaga warudi kwa baba yao. Alijua kwamba wanaweza wakagombana njiani. Alijua kama mtu mwenye uzoefu kwenye utawala kwamba wanadamu ukiwaweka pamoja hivi, yani kuna hizo possibility. Kwa hiyo akawaambia msigombane njiani. Kwa nini msigombane? Kwa sababu kuna uwezekano wa kugombana. Na alikuwa ana experience, ana uzoefu, kwa sababu alikuwa anakumbuka jinsi ambavyo ndugu zake waligombana naye kwa sababu tu ya tofauti za kimtazamo. Wivu, huyu anatazama hivi, huyu anatazama hivi. Yeye aliwaambia tu ndugu zake kwamba nimeota ndoto, na ile ndoto ilikuwa inamuelezea yeye kwamba atakuwa mtawala juu yao. Wao wakaona hapana, we katoto kamwisho tu, kamtu tu kenyea uje ututawale sisi. Tofauti za kimtazamo zikazalisha ugomvi uliopelekea hata kutaka kumuua Yusufu. Kwa hiyo anaongea hii statement akiwa na uzoefu mkubwa kwamba mahali ambapo wanadamu wako kunaweza kukawa na wivu, tofauti ya kimtazamo, hata miongoni mwao. Anaweza akatokea mtu akasema, mbona wewe umepewa chakula kingi, mimi nimepewa kidogo. Mbona wewe sijui umependelewa. Kwa hiyo anajua kabisa hapa kunaweza kukawa na kuoneana wivu, kunaweza kukawa na ubinafsi, alafu wakazalisha magomvi. Kwa hiyo Yusufu akikumbuka hayo yote anawaambia msigombane njiani. Na kitu kikubwa kinachozalisha magomvi ni tofauti ya kimitazamo. Ziko sababu nyingi, lakini tofauti za kimitazamo. Kwa mfano, kabla sijaendelea na hii statement ya Yusufu, chukulia baba ambaye labda anakwenda baa, alafu anarudi saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku ndio anarudi nyumbani. Akirudi mama anakaa muda huo ule wote, ana hofu, ana mashaka, lakini amevumilia kwa muda wa kutosha. Sasa amefika mahali mama anaanzisha mgogoro kwamba haiwezekani.
Unawezaje kurudi saa hizi? Anapiga makelele na hivyo na fujo na nini. Umeona tofauti ya kimtazamo inatokea pale. Baba anamtazama mama kama mtu anayetaka kumtawala, kwamba wewe mwanamke tunaweza kunitawala mimi, kuniambia nirudi saa ngapi? Mimi nisikae baa na wenzangu tupange mipango ya kiuchumi na nini, unataka nirudi? Haiwezekani. Anatazama baba kwa mtazamo huo. Lakini mama ana mtazamo tofauti kwamba unajua wanawake wako kiusalama zaidi, wanakea, wanajali ile safety, usalama, kwamba wewe mpaka saa 8 za usiku ikitokea vurugu kwa umepigwa chupa, nani unayetaka umwache mjane katika umri huu sasa hivi? Nani? Mama akifikiria hivyo pressure inapanda, pressure inapanda. Naambia rudi mapema. Lakini anajua huko baa unaweza ukalewa ukaanzisha tabia zingine za kushika shika wadada huko na kufanya nini, ukazalisha mambo mengine. Akifikiria hayo, mama wa watu anashindwa kutulia, anaanzisha mgogoro. Sasa kwa sababu ni tofauti za kimtazamo, baba angetulia akasema, hivi huyu mama ana sababu gani za kupiga piga makelele? Ameona nini hasa? Akataka kumuelewa mama, akataka kuchukulia huo mgogoro constructively, katika hali ya kujenga ndoa, anaweza akatoka salama. Lakini aking'ang'ania tu kwamba mimi ndio mwanaume, unanifuatafuata, utaniambia nini na hivyo na hivyo, yani huo mgogoro unatosha kupasua ndoa. Mama anasema mimi siwezi namna hii, kuliko kupata pata pressure, afadhali nenda vyako na mimi niende vyangu. Unashangaa ndoa inafanya nini? Inapasuka namna hii. Sasa Yusufu anawaambia wenzake, msigombane njiani. Statement ya Yusufu ni statement ya kiutawala. Ni sentensi ya kiutawala zaidi. Ina tafsiri kama mbili hivi zilizo kubwa. Tafsiri ya kwanza, anapoambia msigombane njiani, maana yake anawaambia manage your conflicts. Najua zitatokea. Msigombane maana yake zitawaleni, au hakikisheni mnazitumia hizo hayo magomvi yenu kuwajenga na si kuwabomoa. Kwa sababu anajua mgogoro ule uliotokea kati yao na wao ulikuwa unawabomoa kuliko kuwajenga. Kwa sababu kwenye mgogoro adui anakuficha uso, anakuficha fahamu zako usione manufaa ya mke wako kwako, na wewe usione manufaa ya mme wako kwako. Kwa hiyo unaweza ukapiga, unaweza ukaua, unaweza ukasema tuachane, kwa sababu huoni potential kwa ajili ya familia. Ndugu zake Yusufu wangejua kwamba mdogo wao ndio angekuwa mwokozi wao, wasingeweka ule, yani ule mgogoro angeutatua vizuri. Umeona? Mpaka wanataka kumuua ni kwa sababu hawajui huyu atakuwa nani kwao. Mpaka unamwacha mke wako ni kwa sababu hujui miaka 5 ijayo mke wako atatoa jitihada gani katika mchango wa familia. Wewe unaangalia sasa tu. Mpaka unamkataa mme wako leo ni kwa sababu hujui miaka 5 ijayo atakuwa nani na atafanya nini. Imefichwa machoni pako. Sasa nawaambia manage your conflict. Sasa basi kuna tuangalie baadhi ya magomvi, baadhi ya conflict, baadhi ya magomvi ambayo nimeyachukulia tu kwa uzoefu wa utatuzi na mengine ndio tulioishi huko. Mgogoro wa kwanza tuangalie mwanaume au mwanamke anapoamua kusaidia dada zake, wadogo zake, kaka zake, mama yake. Hiyo inaweza ikawa ni tatizo kubwa katika ndoa na inaweza ikapelekea mpaka ndoa ivunjike. Kwa nini? Kwa sababu ya tofauti za kimitazamo. Mwanamke yuko pale, let's say tuchukulie upande huo wa mwanaume ndio anasaidia mdogo wake, sijui anasaidia dada yake au mtoto wa dada yake, anamlipia ada au kufanya vitu kama hivyo. Mwanamke anakaa anaangalia, anasema mimi siendi hata saluni kwa sababu kuna mtu anasaidiwa hapa, eti mtoto wa dada. Mimi sivai vizuri eti sijui mdogo wake sijui nafanya nini na nini. Anamwambia, anaanzisha mgogoro, anamwambia bwana, chagua mimi au ndugu zako. Na anaweka pressure ya kutosha kabisa kwamba ani chagua, vinginevyo mimi naondoka. Haiwezekani siendi saluni eti unasomesha mtoto wa dada. Haiwezekani mimi sivai vizuri eti sijui unasomesha sijui mdogo wako. Chagua ndugu zako au mimi. Pressure. Pressure. Lakini Kama huyu mwanamke nachukulia hiyo, unajua inaweza ikawa upande wowote. Inaweza ikawa hata mwanaume anaona mwanamke anasaidia ndugu wa kule na yeye ikamkera na yeye akaanzisha tu ugomvi mwingine. Yaani hii inakwenda kote kote. Inakwenda kote kote. Lakini nadhani mwanamke au mwanaume kwa upande wake anapaswa kuelewa tu kwamba wewe mwanamke unapaswa kuelewa kwamba mumeo ametumia maisha muda mrefu zaidi na ndugu zake kuliko wewe. Hilo lazima ulijue. Au mkeo ametumia maisha miaka mingi zaidi na ndugu zake kuliko wewe. Kwa hiyo wana ile bondi ambayo haiwezi kuondoka kiurahisi kama unavyofikiri kwa kuleta mashinikizo. Hiyo unatakiwa uelewe. Lakini la pili, inawezekana kuna historia wewe huijui. Huyo unayemuona leo ni mme wako, inawezekana miaka michache iliyopita alisomeshwa na huyo dada yake ambaye leo ndio anamsaidia mtoto huyo wa dada yake, au alisomeshwa na kaka yake. Wewe hujui, umekutana naye tu leo anaweka mayenu hapo, unasema hey, kidume si ndio hiki. Kuna watu waliomfanya awe kidume huyo, mpaka wewe leo unamuona una enjoy. Mwenzako ana hiyo historia, wewe huna hiyo historia. Yeye akifikiri anaona, nitamwachaje mtoto wa dada wakati dada na yeye alijinyima mpaka mimi nikasoma, mpaka mimi nikafika hapa, nawezaje kumwacha? Akifikiria hiyo anaona hapana, ngoja nimlipie ada. Wewe umekutana tu hivyo, hujui historia, unasema chagua kama ni ndugu zako au mimi. Dada, tafuta historia kwanza. Mume wako hakuwa hivyo tu, kuna watu waliomfikisha hapo. Mkeo hakuwa hivyo tu, kuna watu waliomfikisha hapo. Sasa ataachaje kwa urahisi rahisi tu? Huwezi kumwachanisha na ndugu zake kwa haraka haraka namna hiyo. Ndio maana akifikiria namna hii mwanaume anasema, yani wewe nimekutana na wewe juzi tu, hawa mimi nimetoka nao huko miaka hiyo yote, unataka uniachanishe na hawa? Na pressure za ndugu zake zikiongezeka, anakuacha, ndoa inaisha hapo, inaisha hapo. Kwa hiyo nataka kusema hivi, Mungu atupe hekima. Hata wewe baba, pamoja na kwamba una support ndugu zako, lakini unapaswa kujua kwamba sasa umesha establish familia. Kwa hiyo lazima kuwe na hali fulani ya kuweka balance. Pamoja na kwamba mwenzako hajui historia, lakini ndio umeanza kutengeneza familia sasa. Usiangalie huko zaidi alafu ukasahau hapa, haiwezekani. Umeona? Ndio maana nikasema kuwe na ustahimilivu na weledi wa kutatua hizo changamoto. Kwa sababu wewe mwanamke unaposema haya, chagua ndugu zako au mimi, manake unaweka pressure, yani unamtesa mme wako. Utanufaika nini mme wako akiwa hana raha kwa sababu anakosana na ndugu zake? Kwa sababu hata wale watasema, yani fulani, sisi tumemsaidia, leo wanatuona sisi hatufai kwa sababu ya huyo mwanamke wa juzi. Tayari anatengeneza conflict na ndugu zake. Wewe utaishi na huyo mwanaume kwa raha gani? Kwa hiyo cha msingi wewe mwanamke uwe na uwezo wa kuelewa historia ya mumeo. Nani walihusika kumfikisha mumeo hapo alipofika? Nani walihusika kumfikisha mkeo hapo alipofika? Alafu ujaribu kuwa accommodate taratibu taratibu. Umeona? Taratibu taratibu. Ndio maana hata Yesu alisema, wale wanafunzi walipomwambia kwamba kuna mtu kapanda magugu kwenye ngano pale, twende tukayangoe. Akasema mkiyangoa kwa haraka mtangoa na nini? Mtangoa na ngano. Kwa hiyo wewe ukilichukulia hilo swala kwa pupa, mimi nakwambia utapoteza hiyo ndoa. Mume wako lazima asahau ndugu zake kwa taratibu, hawezi overnight akawasahau. Hapana, anakumbuka fadhila, kuna watu waliomtendea mpaka akafika hapo, anakumbuka. Kwa hiyo tusijitoe ufahamu wanandoa. Haya mambo tu lazima tuyajue, lazima tuyajue, lazima tuyajue. Kwa hiyo usiwe wewe mke au mume, usiwe na sababu ya kumfanya mwenzako avurugane na ndugu zake. Kuwa na busara. Mwambie tu kwa uzuri, mme wangu, najua hawa ni ndugu zako, wako waliokusaidia, lakini basi fanya kwa hekima, ujue kwamba pia una mke, ujue kwamba pia una watoto, tufanye hivi tukiweka balance ya huku na huku. Lakini sio unashinikiza mashinikizo ya kijinga jinga kumfanya mwenzako agombane na ndugu zake, hana raha. Sasa akigombana na ndugu zake, wewe unapata raha gani kwenye hii nyumba? Kwa sababu mume wako atakuwa hana raha. Lakini mtengenezee raha mume wako kwa kuishi vizuri na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nadhani hiyo iko hivyo. Lakini niliona pia wakati fulani familia fulani dada tofauti ya kimtazamo ndio inazalisha magomvi. Mume wake katoka kazini, ilikuwa ni mkoa fulani wenye baridi baridi, sio wenye joto kama Dar es Salaam. Anarudi kutoka kazini, anaingia kuoga, mwanamke ameanzisha ugomvi. Unaoga sasa hivi umetoka wapi? Kwani umetoka kufanya nini? Ulishaoga asubuhi, sasa hivi unaoga, umetoka wapi na kufanya nini? Ugomvi mkubwa. Mwanaume anamwambia nimetoka kazini, majasho. Aambia hakuna, wewe kuna mahali umetoka. Tofauti za nini? Za kimtazamo. Kama hapa da watu hawezi kuwa na shida kwa sababu tunajua joto nini, mbanano banano. Kwa hiyo mtu yule anambia bwana haiwezekani. Wewe umetoka kuoga, una lako jambo. Tofauti ya kimtazamo, busara. Lakini niliona pia, hata hii niliona hata kwa babangu na mamangu. Mamangu alikuwa mtata mtata kidogo. Wanakaa na baba wanasali namna hii. Baba anasema Mungu utuhurumie katika dhambi zetu nani. Wakimaliza mama anamwambia, kwani wewe unatubutubu, wewe umefanya dhambi gani wewe? Kwani wewe unatubutubu kila umefanya dhambi? Baba anamwambia Bwana, kuna makuwaza vibaya, kwambia hakuna. Sema hiyo dhambi yako ulitubu. Anafikiri tu kwamba labda baba katoka huko kwenye mambo mambo huko, kwa hiyo sasa nafsi inamsuta ndio anatubu. Tofauti ya kimitazamo inazalisha magomvi, inazalisha magomvi. Mama anataka kushika mpaka nafasi ya Mungu ajue baba kwa nini anatubu. Ni shida sana, ni shida sana. Lakini niliona pia couple fulani, mwanaume siku hiyo mke wake anamuuliza, leo vipi umetoka? Ambia nilipita leo njia fulani hivi. Anaambia kwa nini kila siku unapitaga huku, leo kwa nini umepita huku? Wewe una lako jambo kwenye hiyo njia. Tofauti kimtazamo. Sasa mumeo ni mtu mwenye utashi wake, anaweza kuchagua vyovyote vile, nipite wapi. Haongozwi na akili yako, kuna akili yake inayomuongoza. Mungu anamtawala yeye. Wewe unataka yani yeye sio wewe kiasi kwamba mpaka apite ile njia ambayo unataka wewe. Leo ukachagua apite anayotaka yeye. Wewe unasema oh, kila siku unapitaga huku, kwa nini umechagua huku? Yani ni tifu la kufa mtu. Tifu la kufa mtu. Kwa nini? Eleza kwa nini ulipita huku? Jamani. Yani kwenye ndoa ni vitu vidogo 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 vidogo, lakini ndivyo vinavyoachanisha nini? Vinavyoachanisha watu. Siku moja, ndio maana mimi nilijifunza ya mambo, siku moja mpaka nikamwambia mke wangu, uniache mimi niwe mimi na wewe uwe wewe, kwa sababu Mungu kuna namna anayosema na mimi na kuna namna anayosema na wewe. Kuna namna ambavyo mimi napata hisia za kimungu, wewe huwezi kuzihisi. Siku hiyo kulikuwa na msiba mahali, nikamwambiaje, sisikii kwenda kwenye haya mazishi. Akaniambia bwana nenda, kwa sababu unajua ni masuala ya kijamii, watu watatuna. Nikamwambia lakini I don't feel it, yaani nasikia tu kukaa hapa nyumbani. Akanilazimisha, alitaka mimi niwe yeye, lakini nikasema okay basi, mke wangu kakazania sana, ngoja niende. Nilienda na nilipata ajali mbaya sana, mbaya mno. Lakini Mungu alinisaidia. Gari ilikuwa imeharibika kabisa, ilikuwa haifai, lakini nilipata ka injury kidogo tu hapa. Nilivyorudi ndo nikamwambia mke wangu tujifunze. Heshimu ile hali ya ndani mwenzako anavyojisikia. Akikwambia vitu usilazimishe, kwa sababu huwezi kujua. Kwa hiyo ningetii ile sauti yangu ya ndani nisingeweza kupatikana na haya. Lakini niliamua tu kusikiliza ya kwako ili kusiwe na ubishani sana. Matokeo yake nikayapata, ili litufundishe kwamba kila mtu ana Mungu na ana namna anavyomsikia Mungu, ana namna anavyosikiliza. Tuheshimu hilo, kwamba kila mtu is an individual. Ukishindwa kuelewa hilo, utataka kumtawala mwenzako, utafikiri wewe ndio Mungu. Sa hata watoto namwambiaga waache wakosee, alafu wajifunze. Huwezi kumwambia usifanye, usifanye, bado kuna vitu vingine utamwambia tu kwa kumwambia tu, muache akosee, alafu ndio utamwambia mwanangu, hichi ulichofanya ni kibaya, hiki ni hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lingine ni uhusiano wa mama mkwe na mtoto wa kiume. Kuna bondi ya ajabu sana. Kuna ndoa fulani imeshavunjika sasa hivi, mwanamke anasema sitaki mimi. Yaani kila kitu anakwenda kwa mamake tu, kila kitu anakwenda kwa mamake tu. Sasa basi akamuoe mamake.
Umeona? Akamuema, anashindwa kuelewa kwamba iko bond, kuna historia yeye haijui. Mama amechoma vitumbua huyu mtoto mpaka leo wewe unamuona hivi amesoma namna hiyo. Hiyo bond unaiachanisha vipi kwa haraka haraka? Mtoto huyu wa kiume akifikiri mama yake alivyoteseka, tena hata hakulelewa na baba, hivi unamwachanishaje kwa haraka haraka namna hiyo? Kwa haraka haraka namna hiyo. Cha msingi kuwa mstahimilivu, alafu anza naye taratibu taratibu mpaka aje kumsahau mama yake. Itachukua muda. Huwezi kufanya kwa haraka haraka namna hiyo, haiwezekani. Na mimi naanza kumwandaa mke wangu tangu sasa. Na mtoto wa kiume wanapendana vibaya sana. Namwambiaga usije ukamletea matatizo atakapokuja kuoa huyu. Na namwambiaga mtoto wangu, be careful, mama yako asije akakuletea shida utakapokuja kuoa. Asije akakuletea shida. Kwa sababu sasa hivi mmeshikamana namna hiyo, kuna mahali atafikiri kwamba manake mama, mke wangu anamwambiaga mtoto wangu, mimi ndio girlfriend wako wa kwanza. Kwa hiyo chochote njoo niambie mimi, chochote njoo. Na kweli wanapenda, na mtoto wangu anaweza asiniambie mimi chochote, lakini akamwambia mamake chochote. Na nafurahia kwa sababu ni kitu kizuri, kinamjenga mtoto, anaweza kumsaisha hivyo na hivyo. Umeona? Lakini ile atakapokuja kuoa, kama hawatakuwa makini, mama atafikiri bado ana nafasi ile ile. Kwa hiyo atataka kumtawala mpaka atakapokuwa kwenye nyumba yake. Italeta ugomvi kwamba sasa wewe umeolewa na umemoa mama yako au umenioa mimi. Kwa nini kila kitu hutaki kusikia kutoka kwangu mpaka kwanza ukafate kwa mama yako? Kwa hiyo lazima kuwe na balance ya mambo haya. Wewe mtoto wa kiume sawa, ndio mama yako, lakini jua sasa kwamba ndio mtu atamwacha baba na mama, ataambatana na mkewe. Sio kwamba umdharau mama yako, lakini lazima ile bond iondoke kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niliona nashughulikia niliona kapo nyingine. Mwanamke aliona kwenye simu ya mme wake, mtu kaandika message, mfanyakazi mwenzake akaandika kule chini love. Mwanamke alipoona unaandikiwa love, aliweka ugomvi wa kufa mtu, wa kufa mtu. Mume wake akawa mpole akasema basi basi basi. Hazijapita siku tatu, mwanaume akaona kwenye simu ya mwanamke kaandikiwa dia. Ile dia imeandikwa na mwanaume, na mwanaume akalianzisha akasema, wewe mimi juzi niliandikiwa love hapa ndani hapa kutosha. Huyu mwanaume aliyokuandikia dia, dia, huyo mwanaume ni nani? Unataka nimjue? Dia. Na yeye akalianzisha ugomvi wa oh, mume wangu nisamee. Akamwambia hivi, kukiliwa kwa mwali na kwa kungwi lazima kuliwe. Wewe ulinitesa mimi, alafu mimi nakuachaje wewe? Hapa leo hapakaliki. Ugomvi wa kufa mtu. Kwa hiyo vitu vingine ndugu zangu, vitu vingine kuwa muelewa tu hata kama uelewi. Hiyo statement ichukue hiyo. Nimesemaje? Kuwa muelewa hata kama uelewi. Itakusaidia sana kwenye ndoa. Kwamba sielewi mazingira huyo mtu aliyotuma love na nini, lakini nataka tu kuelewa kwamba ilikuwa kwa nia njema tu, itakuponya. Sielewi ni kwa nini huyo mtu aliandika dia na nini, lakini nataka tu kuwa muelewa, ni mambo ya kazini tu, itakuponya. Kuwa muelewa hata kama ufanyi nini? Uelewi. Nikupe kisa changu mimi siku moja. Tuko na mke wangu, tumekaa pale ndani, yeye alikuwa anakwenda kwenye mkutano wa kina mama. Na mimi sikuwa na hali ya kutoka siku hiyo. Toka nikamwambia mimi sitoki, niko hapa. Katoka tu na gari, mimi huko message ikaingia, mtu kanitumia hela kwenye account na nilikuwa sina hela kabisa. Nikavaa haraka haraka, nikachomoka, nafanya nini? Na kwenda kuchukua hela. Kumbe yeye hajafika mbali, kafika mahali kapaki gari. Mimi niko kwenye boda boda, ananiona yule yule yule. Na mimi nilivyomuona namna hii nikasema mama yangu, mama yangu, hapa sieleweki. Kumbuka siendi mahali pabaya, naenda mahali genuine kabisa. Lakini yale mazingira shetani alivyo ya seti, yani hueleweki, hueleweki. Na yeye alipokaa kwenye gari aliponiona, yani akaanza kubadilika. Akasema hata kwenye mkutano siendi, narudi nyumbani. Mimi kule kwenye gari nasali, namwambia Mungu mwangu, Mungu, hebu mueleweshe tu huyu mama kwamba naenda mahali salama. Yani nasali njia nzima mpaka nimefika posta, nasali. Nimechukua pesa narudi nasali. Namwambia Mungu nisaidie. Sina namna ya kujieleza kabisa nikaeleweka. Mungu ni mwaminifu sana. Akaenda, aliporudi kama kakasirika kasirika, nikamwambia mke wangu, yani nimesali leo kutwa nzima kwamba unielewe, Utakaporudi unielewe. Akaanza kucheka, akaanza, kwani imetokea nini? Nikamwambia yani kuna mtu amenitumia pesa, na nilivyoona sina pesa nikasema niende. Yani nilivyokuona pale nikajua bas kimeharibika. Akasema na ni kweli nilivurugwa. Yani nilitaka nigeuze gari namna hii nirudi. Kwa sababu nasema wewe mbona hukuniambia kama unatoka? Ulisema utoki. Mimi natoka tu alafu wewe unatoka, huna maelezo ya kutoka, unaenda wapi? Yani kila akiweka doti namna hii anaona hata hii safari ina walakini. Lakini ndio maana kuambiaje, kuwa muelewa hata kama uelewi. Kwa hiyo nilipokuja kumuelewesha, nikamuonyesha na hela, nikamuonyesha na nini, ndio sasa yani mambo yakakaa vizuri. Nikamwambia Roho Mtakatifu asante sana. Kwa hiyo kuna mahali unaweza ukalianzisha liugomvi, unakuja umeshamtoa mwenzako ngeo, mwisho wa siku kumbe wala mambo yalikuwa. Nikutolee mfano mwingine, mahali mkoa fulani. Dada alikuwa ni mwanachuo, wamekaa na wenzake wanafanya discussion, mume wake ni mfanyakazi. Akasikia yule dada kichwa kinamuuma, akasema jamani, mimi naomba niwahi kwenda nyumbani, tutaonana kesho. Wakamwambia sawa. Yule walipomaliza discussion, yule kijana mmoja akamwandikia message, tutaonana pale pale kwa jana kesho. Umeona? Mumeo alipokuja akamkuta mke wake kalala, akachukua simu, pa pa pa, kaona tutaonana pale pale kwa jana kesho. Akaanza kupiga. Mwanamke muuni sana, utanieleza nani kakutumia hii message? Piga piga mpaka akaua. Nakwambia wanafunzi wanakuja kwenye msiba, wanasikia stories za pale, wanasema mbona hii message tuliandika sisi, tukijua tukimwambia kwamba pale pale pa jana discussion itaendelea. Kuwa mwelewa hata kama ufanyi nini, huelewi. Sasa majuto anakuwa mjukuu. Kupapalikia tu simu za watu, hujui maongezi yalianzia wapi, yalifanya nini, wewe unapapalikia. Uliza kwanza basi, tulia, kuwa mwelewa hata kama uelewi. Kuna vitu vingine huwezi kuelewa sasa, utaelewa baadaye. Ndio maana hata Yesu anamwambia Petro, Petro anamwambia huwezi kuniosha, anamwambia Petro tulia, huwezi kuelewa sasa, lakini utaelewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Usilazimishe kila kitu kwa mmeo uelewe sasa, kila kitu kwa mkeo uelewe sasa. Mungu ni mwaminifu. Kuna mambo atakuwekea wazi tu namna hii. Hutumii nguvu kubwa, hutumii nguvu kubwa, ataweka wazi tu. Kwa hiyo usitumie nguvu kubwa kabla ya wakati, hapana. Lakini njoo mambo ya World Cup sasa hivi. Njoo mambo ya World Cup. Baba katoka anakwenda huko mpaka saa 7 za usiku. Mama ana hofu kwamba hii ni World Cup au World Cup, World Cup. Ni World Cup au World Cup, World Cup. Mama anasema kama World Cup angalizia hapa hapa. Oh, hapa hainogi hapa. Mama ana wasiwasi. Baba yeye anaangalia ubinafsi wake, hataki kuangalia hoja za mke wake kwamba mimi na wasiwasi bwana. Kwanza huko ushabiki ukipigwa. Ukipigwa. Lakini sasa hivi hali ya usalama sio, unarudi ukinyongwa hapo. Mama ana wasiwasi, lakini baba hataki kuelewa. Sema wewe mwanamke unataka kunitawala, huwezi, mimi nakwenda. Kwa hiyo kwake yeye World Cup ndio bora kuliko ndoa yake. Kuliko nini? Kuliko yani yuko radhi ndoa ya mwanamke ondoka, lakini yeye akaangalia World Cup. Wewe hujitambui. Wewe hujitambui. Ndoa ni kitu cha thamani kuliko hiyo World Cup. Nataka nikwambie kabisa. Lakini mwanangu juzi hapa wiki kadhaa zimepita, mtoto wangu wa kike na miaka kama 10, tumekaa na mamake akaniuliza, baba, manake kila siku unamwambia deki wewe, sijui fanya nini. Namwambia mimi naandaa mke wa mtu hapa, naandaa mke wa mtu, ndio maana nakufundisha hivi. Kwa hiyo ananiangalia hivi anafanya, lakini namwambia mimi nakuandaa wewe kama mke wa mtu, sitaki kuja kupata aibu. Chukua deki, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa siku hiyo kaka akaniambia, baba, wewe kabla hujaoa ulikuwa unajifanyia kila kitu mwenyewe, si ndio? Kufua, sijui nini. Nikamwambia ndio. Sema kwa nini baada ya kuoa mama anakufanyia kila kitu? Nikajua yale yale kwamba sasa anaona kwa nini yeye atakapokwenda akawajibike kufua nguo, sijui kupika, kufanya nini kwa huyo mume wake. Yaani nikakaa namna hii na mke wangu tumefreeze namna hii. Ananiambia nijibu, nijibuni. Au mtanijibu baadaye. Tunaangaliana na mama yake namna hii. Yaani hatuelewi nini cha kumjibu. Umeona? Tuelewi nini cha kumjibu. Akalazimisha kweli. Ndio tukaanza kumuelewesha baadaye taratibu taratibu. Lakini anachosema unamuona ni mtoto wa miaka 10, lakini ufahamu wake kwamba kwa nini mimi ni kwa nini asijifanyie mwenyewe. Na nataka niwaambie watoto wa kiume, ulimwengu unabadilika.
Zamani mama zetu walikuwa wanapika kwenye jiko la nje, kwa hiyo chakula lazima alete akipakue. Sasa hivi kiko pale ndani, utaambiwa kapakue mwenyewe. Usisikie vibaya, si hapo tu jikoni, unatoka sebuleni unaingia, unapakua, unakuja unakula tu. Maji zamani walikuwa wanatoa nje unakupelekea ndio ya kuoga. Sasa hivi unafungua bomba tu namna hii, umeona? Kwa hiyo kuna vitu vinabadilika, usisikie vibaya. Ingia tu mwenyewe jikoni, jipakulie, kula, maisha yanakwenda. Lakini ukitaka sijapakuliwa chakula, sijaletewa, nakwambia utaumia bure. Utaumia bure. Kuwa muelewa hata kama uelewi. Watoto wetu ndio wanaelewa mazingira haya sasa. Wanatumia kufua, wanatumia washing machine, sijui nini na nini, sio tena mikono na. Kwa hiyo hata thinking capacity yao inabadilika kwamba wote tumetoka kazini tumechoka. Kwa nini mimi nikuhudumie wewe? Kwa nini wewe usinihudumie mimi? Ndio maana tunamwandaa hata mtoto wetu wa kiume, naambia lazima ujue kupika, lazima. Maisha mnayokuendea sio yale tuliyoishi. Nawaambiaga niliyopata bahati ya kupikiwa na mke wangu ni mimi. Ninyi mnakokwendea ni shida. Kwa hiyo jua kupika. Jua kupika. Na sisi hatuna mfanyakazi. Kwa hiyo tuko mimi, mke wangu na watoto wangu wawili. Kwa hiyo mtoto wangu wa kideki, siku nyingine na mimi nawaonyesha demo, na mimi nachukua naambia mama yenu kachoka, mimi na deki na mimi. Kwa hiyo na deki. Naambia wewe utaosha vyombo. Mtoto wa kideki wa kiume, mimi naambia mimi natoa vyombo, naenda kuosha vyombo. Yaani nataka niwafundishe kwamba inawezekana tu. Kama mimi naosha vyombo, mke wangu amechoka, wewe ni nani usioshe? Kwa hiyo tunakwenda kwa utaratibu huo. Kwa sababu na mimi mamangu alinizoesha. Mimi nimetwanga, mimi nimedeki, nimeosha masufuria, nimefanya kila kazi. Kwa hiyo hakuna kazi ambayo nikifanya eti nitaonekana kama mke wangu kanitawala, haipo. Yaani nafanya kwa moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadamu nijue tu kwamba mke wangu amechoka. Yaani sifanyi kama hajachoka. Sifanyi kama hajachoka kwamba eti sasa nenda, hiyo hakuna. Tena wakati mwingine nataka niambie, akisema kaoshe vyombo, niambie sioshi. Nataka ile hiari yangu mwenyewe nione kwamba kweli mke wangu kachoka. Yaani nafanya kwa moyo wote. Ila ile ya kunituma tuma hiyo sifanyagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo la mwisho anapowaambia msigombane njiani, manake anawaambia hivi, kuweni na umoja. Kuweni na umoja. Na neno umoja linatafsiriwa vizuri sana kwenye ile Zaburi ya 133. Tazama ilivyo vema ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Na kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, neno umoja maana yake ni hali ya kutokuwa zaidi ya moja. Hali ya kutokuwa zaidi ya moja. Maana yake sio vitu viwili vilivyokaa pamoja. Ni vitu viwili vilivyoungana na kuwa kitu kimoja. Ndio maana anasema mtu atamwacha babake na mamake, ataambatana na mume wake, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa hawa watu hawa wanawezaje kuwa wamoja? Mke na mume. Hawawezi wakawa pamoja isipokuwa kitu kitakachowaunganisha kuwa pamoja ni nia. Nia. Nia ndiyo inayowafanya watu wawe pamoja. Muda umesogea. Niachie hapa. Hamna shaka. Basi tuishi hapa, nimkaribishe MC tuendelee. Karibu.
Makofi mengi tafadhali kwa Mchungaji Peter Undole kwa yale ambayo amekwenda kutupitisha kwayo. Hakika yako mengi ambayo tumejifunza na mifano mingi hapa ameweza kuitoa ili tuweze kuelewa kwa kina zaidi juu ya kile ambacho amekuwa akitufundisha hapa. Hapa mwishoni hapa ndipo kuanzia. Unajua wakati unazungumzia kuna wakati unamsaidia mkeo, unafanya hiki. Basi mimi nilikuwa kule nyuma naangalia wadada na mama hapa wengi ndio walikuwa wakipiga makofi. Na mimi hata huko nyumbani huko wengi ndio ambao walikuwa wakishangilia. Lakini nilipenda sana mwishoni pale kwamba ufanye kwa hiari, sio kwa lazima.
Kwa hiari.
Kwa hiyo hayo makofi kati yanapigwa, lakini ujue kwamba tunawajibika kufanya lakini kwa hiari.
Na nimekwambia kabisa, yani akiniambia ambia tukafanye kama ndio usifanye.
Sio.
Yani nataka kwa hiari.
Na wakati mwingine nakwambia kafanya, alafu yuko na simu kitandani pale, tatulia zake. Hii inakuwa balaa sana hii. Mchungaji, wakati unazungumza hapa umesema kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba migogoro inaweza kuwa afya katika taasisi.
Exactly.
Leo sisi tunazungumza zaidi katika taasisi ya ndoa. Nachotaka kuuliza, kama ndivyo hivyo kwamba migogoro ina afya katika taasisi, je, watu wanapopita katika migogoro wafurahie?
Labda niongeze ka phrase hapo kwamba migogoro inakuwa afya katika taasisi ikitatuliwa vizuri.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mm.
Ikitatuliwa vibaya haiwi afya.
Mm. Mm.
Ehe.
Mm.
Ndio maana nimesema pale lazima uihandle migogoro constructively na sio destructively.
Mm. Mm.
Yes.
Haya, sasa kitu kingine ambacho natamani kukifahamu ni kwa namna gani watu wanaweza kuchukulia hii migogoro kama fursa ya kujijenga. Kwa mfano, hasa katika ndoa kuna migogoro inaumiza watu, wamefumaniana. Ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuchukulia hii migogoro katika hali ya kujenga na katatua katika hali ya kujenga?
Kwanza ile statement yangu nisema kwanza mtu awe na ustahimilivu.
Mm.
Kama huwezi kustahimili, yani hapo tayari mgogoro hauwezi ukawa afya.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hauwezi ukawa afya. Ule ustahimilivu hauangalii uzito wa tatizo.
Mm.
Unaangalia hali yenu, unaangalia mustakabali wa taasisi.
Mm.
Umeona? Kwamba hapa cha msingi ni ndoa yetu idumu, sio kwamba uzito wa tatizo lililotokea.
Mm.
Kwa hiyo kwanza ustahimilivu.
Mm.
Ustahimilivu. Kwamba umepigwa na kitu kizito, lakini sasa unatafuta balance kwanza.
Mm.
Unatafuta balance kwanza. Umemfumania sawa, lakini hiyo hali kwanza itulie, kwa sababu unapokuwa katika hali ya kufumaniwa, ndio maana kwa mfano wanasema hata kwenye mambo ya sheria, yani ukimuona mwenzako red handed, alafu ukipiga kisu pale, yani hata huna hatia, kwa sababu ulirukwa na, yani akili hazikuwa za kwako.
Mm.
Ila ukiona red handed alafu ukageuka ukaenda ukachukua kisu ukarudi, yani hatia inakuhusu kwa sababu ulikusudia.
Mm. Ulikusudia.
Umeona? Kwa hiyo jipe muda kwanza.
Mm. Mm.
Jipe muda kwanza, ili upate ule ustahimilivu.
Mm. Mm.
Baada ya pale utakuwa na busara zako na kuanza sasa kushughulikia tatizo. Ndio maana hata Yesu alipoletewa yule mwanamke aliyofumaniwa, Yesu alijua kile kitu ni kosa.
Mm. Mm.
Lakini alitengeneza kwanza stability fulani hivi. Umeona stability fulani hivi. Hakutaka kumshtaki yule mama pale pale.
Mm.
Akaandika andika, akaandika andika, alafu baadaye akaambia wale watu waliokuwa wanasoma pale, mmoja mmoja akaondoka. Akamwambia mama, washtaki wako wako wapi? Akasema sijui. Akaambia hata mimi sikuhukumu, lakini usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Kwa hiyo unaweza ukataka kuuliza kwanza, mke wangu mazingira yalikuwaje, ilikuwa vipi, mpaka ikatokea vipi, yani ukapata kuelewa hiyo scenario yote.
Mm. Mm. Yaani kwa hiyo kama mtu anamfumania mkewe anatulia kwanza, anza kumuuliza ilikuwaje hadi ukaenda ku
Kwa sababu ndugu kakaangu, imeshatokea, unawezaje kureverse huo mchakato sasa? Yani ukipiga, ukiua, chochote utakachofanya, unaweza kufanya kwamba awe kwamba hajatoka nje, unaweza kufanya?
Mm. Haiwezi kubadilisha chochote.
Hawezi kubadilisha, yes.
Lakini unajua hapa kitu ambacho najaribu kukifikiria, yaani ni nani ambaye atakuwa na huo muda wa kukaa kuanza kufikiria, okay sawa, nimemfumania sasa, hebu ngoja kwanza nimpe muda tukae tuitane sasa, hebu niambie mke wangu ilikuwaje, umeenda kunisaliti, imekuwaje? Hicho ndicho ambacho najaribu kukifikiria katika akili tu ya kawaida.
Kuna kisa fulani nilikisikia mahali, baba alikuwa ameambiwa kwamba bwana, wewe ukitoka toka kuna wenzako huwa wanaingia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wenzako huwa wanaingia kweli? Akasema kweli. Akasema sawa. Siku hiyo akamwaga mke wake kwamba anafanya nini? Anasafiri. Na kweli akatoka, kumbe akawa mjini tu hapo. Majirani wanaangalia, wanakuta mtu kashaingia. Wakamwambia bwana, mtu ameingia huku. Baba akakaa kaa, akatulia tulia, akaja.
Mm.
Gongo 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 gongo. Akaingia. Alivyoingia akaenda straight mpaka wapi? Mpaka chumbani. Akachungulia, akamkuta mtu, akarudi akakaa sebuleni.
Mm.
Anaendelea na shughuli zake. Anaendelea na shughuli zake. Kakaa kule jamaa, kavaa nguo zake, katoka kwa kukurupuka.
Mm.
Akamwambia mke wake, tuniandalie chakula. Mama anatetemeka namna hii. Usiku umefika, wamelala. Kesho imefika.
Eh.
Mama hajasikia baba anasema nini. Ilipofika siku ya pili, mama alipaki vitu vyake akaenda kwao. Hajasemeshwa. Alivyofika kwao akaambia, jamani, nimemkosea mume wangu. Hajanifukuza, hajafanya lolote.
Mm.
Nimeondoka mwenyewe.
Mm.
Baba akatulia tu.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na ustahimilivu wa nini?
Mm.
Ustahimilivu. Hakupiga mtu, kwa sababu huwezi kureverse hiyo tukio. Kwa hiyo alikuwa anajipa muda.
Mm.
Kabla hajaanza sasa kumpa mama nafasi, mama alijiadhibu yeye mwenyewe.
Mara kadhaa nimekuwa nikisikia katika vyombo vya habari wa takwimu wakisema kwamba moja kati ya chanzo cha wanaume kufa mapema ni kwa sababu ya kutokuyasema mambo. Sasa mume kama huyo hatuwezi kumpoteza mapema kweli,
Sio kwamba hasemi, lakini tunachozungumzia
kwa sababu amekaa mpaka mwanamke ameondoka mwenyewe.
ni siku mbili tatu zinatosha kwa kufanya ustahimilivu, yani kujipa time kwamba yani zile chemical reaction zile zitulie, kwa sababu kama hazijatulia hata fikra zako haziwezi kuwa na busara, haziwezi kuwa na busara. Kwa hiyo unajipa utulivu wa aina fulani. Mimi namwambiaga mke wangu, tukikorofishana tusizungumze wakati huo, kwa sababu kila mtu anakuwa ana upepo umejaa. Subiri upepo utoke, alafu tukiwa katika hali nzuri kabisa niambie, hivi mume wangu pale ulivyofanya hivi ilikuwa sahihi? Yani tutacheka cheka, lakini unapitisha pointi nyumbani, unafikisha pointi nyumbani, na nitakwambia mke wangu bwana nisamee na nini. Kwa hiyo una handle tatizo constructively, hujataka papala papala tena, unafikisha pointi vizuri kabisa, kwa sababu saa ile kila mtu ana upepo namna hii, pale hamjengi
Kwa hiyo kumbe hapa kitu ambacho pengine nataka kutuambia ni kwamba migogoro wakati mwingine inakuwa kwa sababu watu hawajipi muda wa kukaa kwanza, upepo ule utulie, ndipo waanze kuzungumza.
kabisa, haswa, absolutely kabisa. Ndio maana tumesema pale wajue namna ya kuwa wastahimilivu na kuwa na weledi wa kutatua matatizo. Manage your conflict. Sasa hiyo ndio hali ya kumanage conflict. Sio kwamba hujaumizwa, sio kwamba unataka kuignore kilichotokea. Ukweli uko pale pale, lakini unataka kuhandle hiyo conflict katika namna ambavyo haitapasua ndoa, bali itafanya ndoa iwe imara zaidi.
Sasa ikitokea mume na mke wamekuwa katika mgogoro, mmoja anasema kwamba tutulie, mwingine ndo pepe pepe pepe, yani yeye haelewi kwanza hizo mambo, yani kutulia nini nini, yani haelewi kwamba mwambie tulie tuongee baadaye. Hataki, naona kama vile kwamba akitulia pengine inampa shida ndani ya moyo wake.
Bwana, yani wewe kuwa muwazi tu. Hiyo mambo ni wa mama zetu ndio wanazo, wa mama zetu ndio wanazo.
Wanasaidika. Mimi sijataja kundi lolote.
Mimi nimeona hata kwa mamangu.
Wewe mchungaji jamani, eh?
Yes, nimeona hata kwa mamangu. Babangu, yani ukishaanza tu anasema hivi, baba ananyanyuka taratibu anakwenda ndani. Yani hilo nimeliona nikikua. Baba alikuwa hataki hizo. Lakini nimelishuhudia katika kuhandle cases. Mtu mmoja akaja ananiambia, mchungaji, leo sijalala. Yani mke wangu amezungumza usiku kucha, nikitoka kwenda sebleni ananifuata, nikikaa pa usiku kucha hamalizi, achoki. Achoki. Yani hiyo iko hivyo. Wamama strength yao, nguvu yao ni kwenye hii, kwenye hii. Hawanaga msuli, siku hizi tunataka kupiga piga watu, lakini kwenye hii. Kwa hiyo basi tunakuwa wastahimilivu tu, sema kwamba basi muache tu. Ndio maana kama ulivyosema, ndio maana hawafi haraka kwa sababu wanavaa nini? Wanatapika. Wanatapika. Kwa hiyo mpe time tu afanye nini? Usipompa time namna hiyo ataenda kusema saluni. Ataenda kusema saluni. Kwa hiyo muache tu aseme, kwa sababu hana mahali pa kupumulia. Kwa hiyo muache tu.
Kwa hiyo tuwazungumze usiku kucha, kesho na majukumu ya asubuhi, nataka nilale, anazungumzishwa.
Mwache tu, mpe time. Ndio maana hata sisi wachungaji, hata sisi kwani tunachofanya ni nini? Watu wamegombana huko, mwanaume hana time ya kumsikiliza mkewe. Akija kwangu, mimi nampa sikio tu, alikupiga. Ivan ni pole sana mama. Hivi, yani akitoka pale kapona. Sio kwamba nimempa dawa yoyote. Nasukumizia na maombi, anarudi zake nyumbani. Nimempa muda tu wa kumsikiliza.
Muda tu wa kumsikiliza.
Wa kumsikiliza tu. Kabisa. Kabisa.
Haya, hii ndio maana ya ustahimilivu. Haya, kustahimili, mtu anazungumza usiku kucha na una usingizi unataka ulale, na yeye hana hata muda wa kulala. Kazi kweli kweli. Kitu kingine ambacho nataka nikihoji hapo mchungaji, inapotokea migogoro mara nyingi kati ya wake na waume, kundi lipi huwa linakuwa na mtazamo hasi zaidi?
Swali namna hiyo ni ngumu kulijibu kwa sababu inategemea yani makeup ya Mungu ametumba kila mtu tofauti tofauti. Yani wewe unaweza ukawa mtu una hasira hasira sana, unaweza kulipole kwa mimi sio hivyo. Kwa hiyo inategemea sana, inategemea sana, inategemea vitu vingi. Niliona wakati fulani mama mchungaji, wa mama wachungaji utanisamee. Maana sasa sisi tunajua tunachunga, unatoka pale kanisani, unasalimiana salimiana na watu namna hii. Sasa mama mchungaji nafikiri alikuwa na vitu vitu vyake huko kichwani. Akaangalia mme wake pale baba mchungaji anasalimiana na mama fulani, mkono umekaa hapa. Mama, habari ya siku, mbona ulikuwa huonekani? Ilikuwa namna gani? Mama anaangalia ule mkono, mbona ule mkono saa nyingi uko pale?
Mama akakurupuka alikotoka bwana. Huo mkono nimeuona saa nyingi sana huo. Akaachanisha namna hii. Waumini Shida mama nini? Ni ustahimilivu tu. Baba alikuwa anafanya kazi yake nzuri ya kichungaji, mama akakosa ustahimilivu, angeweza kuza, akarudi nyumbani akamwambia, unajua mpenzi wangu baba mchungaji, ule mkono bwana mimi ulikuwa unanitesa sana. Usio unafanya namna hiyo. Alafu sasa umewapa waumini faida bure kwamba kumbe mama mchungaji. Kwa hiyo ni kukosa ustahimilivu. Kuwa muelewa hata kama exactly.
Mimi najua mtu ambaye anaelewa zaidi katika hili Victor, nadhani utakuwa unaelewa vizuri sana katika haya yote yanayozungumzwa hapa, na naamini kwamba utakwenda kuyafanyia kazi wakati utakapofika. Tafadhali naomba kutambua kama kuna yote ana swali ama ananyongeza katika yale ambayo mchungaji amezungumza kabla sijaendelea na maswali nilionayo kwa mtumishi wa Mungu. Tafadhali kama kuna yote ana swali ama ananyongeza yoyote. Haya, pasi na shaka katika ukimya huu hakuna mwenye swali wala hakuna mwenye nyongeza. Mchungaji, hapa umegusia juu ya wanandoa kusaidia ndugu kwa usawa, yani kubalance kwamba kama anasaidia ndugu basi hakikishe pia mume ama mke naye pia mambo yako vizuri. Ikitokea mwanandoa mmoja anasaidia ndugu lakini kwa siri, mume hajui kwanza, au mke hajui kwanza, hili ni sahihi? Na kama si sahihi, nini kinatakiwa kifanyike?
Mi nadhani kwa watu wanaopendana sio sahihi, sio sahihi. Na kwa nini inafanyika hivyo? Labda kwa sababu mmoja ameshamsoma mwenzake kwamba nikimwambia sio muelewa atakasirika. Kwa hiyo anaamua kufanya kwa siri ili kuepusha shari. Kwa msingi huo unaweza ukaona kama ukasema jambo jema, kwa sababu kwa nini ufanye kitu ambacho kitakuletea matatizo? Na wewe wale ni ndugu zako na unataka kuwasaidia. Kwa hiyo kama umepata kialawansi chako unataka kupiga juu kwa juu, basi ni sawa kuepusha shari. Lakini kama kuna maelewano vizuri, ni kueleza tu kwamba mimi kulikuwa na hitaji, nimetuma pesa nyumbani. Umeona?
Mchungaji, hakuna namna ya kumfanya huyu mtu ambaye anakuwa hana uelewa aelewe ili kuepusha. Kwa mfano, amefanya hivyo kwa nia njema, ametuma kwa siri, lakini huyu mtu mwingine akaja akafahamu. Hauoni kwamba italeta magomvi?
Hiyo ndio nasema ndio athari zake sasa, ndio athari zake. Ndio maana nimesema kule mwanzo kwamba ni vizuri kwamba kukiwa na uwazi. Kwa sababu hivi vitu vya vificho vificho ndio ikitokea kama hivyo sasa amefahamu, inakuwa madhara. Umeona kwamba wewe nia yako ni njema kwa sababu umejua tabia ya huyu ni ya kukasirika, usisaidie ndugu zako, ukaamua kufanya hivyo, well and good. Lakini sasa madhara yake ndio kama hivyo kwamba akijua atajua kwamba kumbe unafanyaga vingine vingi tu na humwambii. Yeah, kwa hiyo hapo ni hekima tu kwamba itawale, na ninaamini kwa sababu watu wana Mungu, wana Roho Mtakatifu, basi utasema lolote liwalo na liwe, lakini mimi nitakwenda kumwambia mwenzangu. Akichukia haya, lakini kuchukia ni process pia ya kupona.
Yeah.
Kabisa, atachukia leo, atachukia kesho, alafu baadaye anazoea tu.
Ah.
Kabisa.
We. Haya bwana, wakati tunaelekea kuhitimisha kipindi hiki cha leo, hapa umeweza kuzungumza kwamba mkeo na kijana wako wana ukaribu sana, na wewe mara nyingi umekuwa ukiwaambia wawe makini ili kumsaidia kijana atakapokuja kuoa, basi asiwe karibu zaidi na mama kuliko mke wake. Nje ama mbali na kumwambia kijana na mama wawe makini, nini kingine ambacho nadhani wakina baba wengine pengine wako katika hali kama hiyo, watoto wao pengine ni baba na mtoto ama amini na binti ama mama na kijana, wana mahusiano ya karibu sana ambao unadhani pengine yatakwenda kuhatarisha mahusiano ya ndoa baadaye ya vijana hao. Nini kingine ambacho wazazi hawa wanatakiwa kukifanya katika kuwasaidia binti ama kijana ili atakapooa basi yale mahusiano yao yasiwe karibu zaidi kuliko wanandoa wao ambao wanakwenda kuwa nao, kama ni binti ama kama ni kijana kijana akioa ama binti akiolewa?
Mi nafikiri ni malezi tu, ni malezi na kuwakumbusha tu yale mambo ya msingi ya kuambia. Kwa sababu siku moja nilikuwa namwambia mtoto wangu huyu wa kike, naambia mwanangu, ukifika huo umri wa kuolewa kuwa makini kuchagua mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye mtatengeneza familia nzuri. Nimemwanzia mapema. Sasa hiyo sio guarantee, lakini mimi natimiza wajibu wangu. Unajua aliniambia, aliniambia baba, mimi nataka mwanaume kama wewe. Umeona? Kama wewe. Kwa nini? Ni kwa sababu sio mimi kwamba ni mkamilifu, lakini kuna vielement ameona vizuri navyomtreat mama yake.
Umeona? Kwa hiyo mwanaume atakayekuja kumuoa atampima kwa viwango vyangu mimi. Umeona kwamba baba yangu, baba yangu, baba yangu. Kwa hiyo mimi namuandaa tu kisaikolojia. Unaweza ukapata mtu ambaye yani ni tofauti na babako. Babako mnashinda naye, mnacheza cheza naye, anarudi mapema. Unaweza ukapata mtu ambaye hayuko hivyo, itakuumiza sana. Kwa hiyo namuandaa kisaikolojia, ajue. Yes.
Na vizuri umegusia hapo kwa binti yako, na kuna wakati umezungumzia, umesema kuna swali ambayo kukuuliza kwamba kwa nini baba wakati hujaoa ulikuwa ukijihudumia, lakini sasa mama ndo anakuhudumia kwa kila kitu. Kwani yani upi ni usahihi? Mume anapooa mke amhudumie, ama mume ajihudumie, ama mke amhudumie akitaka?
Unajua kwa culture zetu, tamaduni zetu, yani tulivyolelewa na tunavyoelewa kwamba mwanamke ndio wa kumhudumia mumewe. Umeona, mumewe kwa maana ya kwamba utafuliwa nguo, utawekewa chakula, sijui maji ya kuoga, sijui soksi, yani nini hivyo. Wakati mwingine hata mimi na shati naweza nikataka kurudia siku ya pili na nyang'anyo, naambia toa huko, hilo umeshavaa jana, unataka kurudia wapi? Yani vitu kama hivyo. Umeona? Angeniacha mimi ningelivaa tu hata siku ya pili ya tatu, mimi sioni shida. Umeona? Lakini yeye kwa sababu ni kama ndio wajibu ambao wamekuzwa hivyo kwamba lazima waangalie. Umeona? Lakini tunakoendea huko kuna mageuzi fulani yanakuja. Kuna mageuzi fulani yanakuja. Kwamba huyu mtu wa kukuhudumia wewe na yeye ndio unakuta kwamba ndio mkurugenzi. Ndio mkurugenzi, si ndio? Kwenye huko taasisi. Anasafiri kila leo. Kila leo. Sasa ndugu yangu, kama una mke wa namna hiyo utakuwa unanuna kila siku, unanuna kila siku na uaminifu utakushinda wewe. Lakini jizoeze kusema kwamba okay, fine, ndio haya ndio mazingira ya kwetu. Kwa hiyo mimi nitaingia, nitajipakulia, ikibidi kama nguo nitapeleka kwa dry cleaner. Yaani zoea maisha namna hiyo. Zoea maisha namna hiyo.
Lakini si kwamba anatakiwa kuwajibika kwamba hata kama anasafiri hakikisha kwamba kila kitu kwa ajili ya mumewe kiko sawa.
Of course hiyo anatakiwa, lakini sasa unajua hata akisema kapanga kila kitu haiwezi kutosheleza. Itaenda tu siku ya kwanza, siku ya pili, mambo yatarudi vuru vuru. Mimi naonaga tunasemaga mke wangu akisafiri, nasema da, unaweza ukamwona mke wako kama yani hana umuhimu wote, lakini akiondoka tu ndio unajua, yani umevua socks umeweka pale, sijui sufuria umeacha hapa, sijui shuka umefanya nini, yani havieleweki. Alafu ndio unaweza huyu mama angekuwa hapa, ndio unaanza kujua sa umuhimu. Kwa hiyo hata hao wakurugenzi na nini ni sawa, wajitahidi. Na hata siku ambazo unakuwa nyumbani, mwanaume na enjoy kula chakula alichopika mke wake. Umeona? Kwa hiyo wajitahidi, wajitahidi. Kwa sababu tunajua ni balance, ni mkurugenzi. Kwa hiyo akija si hizi zinaingia nyingi. Kwa hiyo basi ndivyo hivyo, huku unapata shida huku.
Lakini mchungaji yeye ni mkurugenzi kazini. Nyumbani anawajibika kama mke.
Ni kweli. Sasa kasafiri ndugu yangu, kasafiri. Akileta hizo pesa wewe utatumia? Akileta hizo pesa utatumia kwambia kwamba wewe ni mkurugenzi na pesa zako huko huko. Si mtafanya maendeleo pamoja.
Bila shaka umeona waliopiga makofi kwa wingi, nadhani mtakuwa mwaona wakati ukijibu hilo. Kwa hiyo sina haja kukuambia ni kina nani wamepiga makofi kwa wingi, ingawa sikuwaangalia, lakini na uhakika ni wa mama na wadada.
Japo kama unavyosema, hiyo isiwe sasa ni kigezo cha kukimbia majukumu yako kwa sababu we ni mkurugenzi. Yaani pamoja na ukurugenzi, tambua tu kwamba kuna huduma zingine mumeo lazima azipate kutoka kwako. Kwa hiyo jitahidi, jitahidi pale ambapo unaweza, basi iwe hivyo, ufanye wewe mwenyewe. Lakini cha hatari zaidi, watoto wetu sasa siku hizi maskini ya Mungu hawajui kupika. Hawa wanaoibukia sasa hivi. Yaani kaenda akirudi tuition, akirudi nini hivyo, akirudi kenda sekondari, akienda form 6, kaja kaolewa. Mwambie hapo hata asonge ugali hawezi. Kwa hiyo kila siku ambia bwana twende tukachukue chips pale. Bwana twende tukachukue. Sasa ma vyakula ile siku fast food mpaka lini?
Lakini hili nani anatakiwa kulaumiwa?
Mimi sitaki mtu wa kumlaumu, lakini wawajibikaji ni wazazi.
Kama kwa hiyo wazazi wanatakiwa kulibeba hili.
Wawajibikaji ni wazazi.
Pakiwa kuna nyumba ambayo binti ama kijana hajui kazi, manake baba na mama watakiwa bebe msalaba huo.
Of course yes. Mimi nataka kukwambia nafanya upande wangu. Huyu binti yangu wa miaka 10, yani namwambiaga mke wangu kabisa, huyu miaka 3 ijayo hayupo na sisi hapa. Darasa 7 na kwenda. Kwa hiyo swala la kujua kusonga ugali na vitu vingine vingine vidogo vidogo, sijui kuosha vyombo na nini, kujifulia mwenyewe vingo vya, yani huyu ni sasa. Miaka 3 ijayo huyu hayuko hapa. Kwa hiyo tutampoteza. Kwa hiyo hataki, lakini tunampinda kweli.
Kabisa.
Anakataa kupika.
Haoni kwamba yani kwa nini, yani anaona kama anasumbuliwa, si unajua? Lakini sisi ndio tunaona mbele, yeye haoni sasa hivi. Na mimi namtaniaga, namwambia mimi naandaa mke wa mtu hapa. Wewe unasikia, lakini mimi naandaa mke wa mtu, anacheka, tunakwenda namna hiyo. Yes.
Haya bana, mabinti wa kidijitali, vijana wa kidijitali, kupika, kujua kupika ni muhimu. Kuna andiko linasema ijue kweli nayo kweli itakuweka huru. Lakini kuna kitu hapa ambacho umekuwa ukikigusia kwamba elewa tu hata kama
Huelewi.
hii haimfungi mtu kutokuutafuta ukweli na kuujua ukweli.
Nachokwambia kwamba hata kujua ukweli kuna process. Kuna process. Ndio maana unakuta hata sisi wachungaji tunahubiri kila leo fungu la 10. Kwani kuna watu ambao hawatoi si wako watu ambao hawatoi kanisani fungu la 10. Lakini sisi tunahubiri kila leo. Ila tunawastahimili, tunasema kesho wataelewa. Kesho kutwa wataelewa. Na sio kwamba hawapokei, wanapokea. Na sio kwamba hawajui kwamba Mungu ndio anawafanikisha, wanajua lakini hawafanyi. Lakini tunakuwa waelewa hata kama hatuelewi kwa nini hawatoi. Na wako ambao wameendelea kubadilika over time. Yes.
Haya, tafadhali naomba nimtambue mtu mwenye swali ama maoni, nikimwondoa Margaret ambaye anafika hapa. Kama kuna mwingine yote ambaye ana swali ama ana maoni, tafadhali nimtambue ili niweze kumpa nafasi Margaret. Haya, pasina shaka basi kwa hakuna maoni wala hakuna swali. Naomba mpatie kipaza sauti Margaret. Margaret, karibu sana. Unani?
Asante sana.
Kuna swali ama kuna maoni?
Sijui ni swali, sijui ni maoni, lakini yaani kwanza nimebarikiwa sana mchungaji.
Karibu.
Topic ya leo kwa kweli ilikuwa very hot, very hot. Na imezungumza maisha halisi ambayo ndio maisha ya kila siku. Na hii ni marriage real life talk, maisha ambayo ni halisi ya kila siku. Na ametoa mishuhuda yake ambayo ni halisi sana. Na hii pointi ambayo alizungumza kujua kustahimili, ni kweli ni nyeti. Nasema ni nyeti.
Nyeti.
Na umemuuliza swali moja hapa, mtu anawezaje kuona mume wake au mke wake amemfumania alafu akastahimili? Sio kitu chepesi. Na kuongea ni rahisi, lakini litakapokukuta pia sio rahisi. Inategemeana sasa na wewe mwenyewe umekaa vipi na Mungu na jinsi gani ambavyo umejengeka ndani yako. Hiyo inamata sana. Unaweza ukasikia kwa jirani yako limetokea alafu kamhukumu alivyochukua action. Lakini kumbe nawe lingekutokea pengine ungefanya mbaya zaidi. Mimi na mtu wetu wa karibu sana alikuwa anatoa ushuhuda. Hivyo hivyo aliambiwa, yeye alikuwa ni mwanamke sasa, kwamba yeye mwanamke akisafiri mume wake ndo analeta mwanamke ndani. Majirani wanaona. Akaona hii tabia sasa hii, bora tumwambie mke wake. Kwa akaamua sasa, alivyorudi akamwambia una kifua? Aliulizwa, rafiki yangu una kifua? Na kifua, na jambo nataka nikuambie, una kifua? Mimi nacho kifua ninacho. Una kifua? Ninacho. Umeona, akaeleza kifua nacho. Basi akaambia bwana, ukiondoka hapa mume wako ana tabia analeta wanawake wengine. Yaani unajua hakumalizia chini, akazimia masaa 3.
Mwanamke mwenye kifua huyo.
Mwanamke mwenye kifua. Kwa unaweza ukafikiri una kifua kumbe hauna. Ndio maana mara nyingi mimi napenda mtu kama yaani usitafute tafute. Yaani kama hujui una stamina, huna haja ya kutafuta. Lakini ukiwa una stamina, tafuta ukijua kwamba unaweza ukastahimili kile utakachokutana nacho. Ndicho alichokuwa anaongea mchungaji. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yatakukuta, lakini kuna mengine unayatafuta mwenyewe. Yatakayo kukuta at least Mungu anaweza akakuandaa kwa namna yako. Sasa unapoyatafuta wewe mwenyewe alafu una power, una stamina, hiyo ni shida ambayo umeitaka mwenyewe. Kwa hiyo kustahimili ni uwezo wa ndani wa mtu. Kila mtu ana hulka yake tofauti. Mwingine akijua jambo akitulia nalo linamla huko ndani. Yaani linamng'ata. Hawezi kutulia nalo. Akisema anapata relief. Lakini mwingine amelipata jambo, yeye anaishiwa kauli, hawezi kuongea. Anatulia nalo. Mwingine anaweza kutulia, mwingine hawezi kutulia. Kwa hiyo lazima mtu kujipima uwezo wako. Kuna kitu cha msingi amekiongea sana hapa ambacho na mimi naendelea tu kukikazia kwamba lazima kujiandaa kukutana na majaribu.
Kuna mtu anakuwa hajajipanga kukutana na aina fulani ya jaribu. Amewahi kulisikia kwa mtu mwingine, lakini hajawahi kujipima, je, hili likija kwangu mimi nitalichukuliaje mimi kama mimi? Kuna binti mmoja tu nikaongea naye, hajaolewa. Nikamwambia hivi, wewe una mpango wa kuolewa? Mimi napenda kuolewa. Kwa nini? Ah, si nataka tu kutimiza hali ya Mungu. Nikamwambia, kutimiza mpango wa Mungu unamaanisha gani? Ah, na maana niwe na mume wangu, niwe na watoto wangu, niwe na maisha yangu. Nikamwambia, okay. Kwa mfano umeolewa hujapata mtoto. Sijapata mtoto. Akashtuka, yani sio kitu ambacho amekifikiri kwamba anaweza akaolewa na hajapata mtoto. Kwa hiyo hajajipanga kwenye changamoto kama hiyo ikitokea, kwa sababu hajawahi kuitafakari. Lakini ukiwa umeitafakari unajiona hivi kweli nikipata changamoto ya mtoto nawezaje? Kuna mtu amesikia, kwa sababu wako watu ambao wameolewa lakini hawajapata watoto. Ni changamoto. Umeelewa? Kila mtu anatamani akiolewa, akioa apate uzao. Sasa hajawahi kujipima na kuliona hilo. Hayo yote ni majaribu. Unakuta mwanaume hajawahi kulipima na kuliona hilo, je, mke wangu ikitokea hajapata mtoto nafanyaje? Kwa hiyo linapotokea linamsumbua. Hajawahi kuwaza mume wangu, je, nikimkuta mume wangu labda ana mahusiano nje nitafanyaje? Kwa hiyo likimtokea litampa shida, hataweza kustahimili. Hajawahi kutokea sijui mume wake labda anamjibu. Hajawahi kufikiri yani akinijibu vitakuwaje. Anasikia watu wanasema au amenipiga, amefanyaje. Kwa hiyo kama hujajipanga kukutana na jaribu fulani, likikutokea lazima likushtushe. Kwa hiyo kwa kuwa ni mambo yapo na unaishi kwenye jamii, unapokisikia kitu wakati mwingine unajitafakari. Hivi ingelikuwa mimi pale ningefanyaje? Sio vibaya kuwaza. Inakusaidia, sio kwamba tu lazima likutokee lile lilomtokea yule mwingine, lakini linakupanga kufanya wewe kuwa strong kwa jambo lolote, kwa sababu haya ni maisha unaishi, haujui mbele yako kuna nini, nini kinaweza kikatokea. Unasikia watu wameuana leo, wameishi hata saa nyingine miaka 20 au miaka 30, lakini unashangaa leo wanauana. Wao wameishi miaka mingi zaidi, lakini wanafanyana vituko ambavyo huko nyuma hawakuwahi kufanyiana. Kwa hiyo hivi vyote navyo ni vitu vya kufanya nini? Kuendelea kujifunza. Na ndio maana lazima sana kumtanguliza Mungu, kuwa mwombaji. Mungu anakupa nguvu ndani yako. Majaribu tunapita, lakini anayetusaidia kuvuka majaribu ni Mungu peke yake. Nguvu zetu sisi hatunazo, ila nguvu zetu zina Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa kama ni mtu ni muombaji, Mungu anaweza kukutuliza mahali ambapo hata usingeweza kutulia. Hivi unashangaa mimi hapa nimetuliaje? Ama jambo hili nimelibebaje? Unajikuta tu kwamba kuna msaada wa Mungu kukusaidia. Lakini sasa lazima utafakari uone kwamba hiki kitu kimetokea kule, je, kwangu kinaweza kikatokea? Kwangu kingetokea ningeweza nikafanyaje? Inakusaidia. Ndio maana mchungaji akasema mtu anajiandaa. Aliwaambia wale, amesema Yusufu aliwaambia msigombane njiani, kwa sababu alijua hao watu wanaweza wakafanya nini? Wakagombana kwa sababu yoyote ile, lakini ikatokea kwamba hawa watu wameshindwa kuelewana, lakini walitakiwa kuwa wanaelewana. Lakini pia ameeleza pia kwamba hata kama wametokea kukosana, basi wajue pia na kupatana. Yaani kugombana kupo au kupishana kupo, na kama kupishana kupo basi na kupatana kuwepo. Mnapishana lakini pia mna uwezo wa kupatana. Ndio alikuwa anamaanisha kwamba unaweza pia ukastahimili. Sasa ukiona mtu ameondoka kwenye ndoa, aidha ni mwanamke au mwanaume, ni kwamba ameshindwa kutafuta namna ya kupatana. Wameshindwa kutafuta namna ya kuelewana. Kwa sababu hakuna jambo linalotokea katika wanandoa kwamba ni jipya kwako ambalo kwa mtu mwingine halijatokea. Linakuwa limetokea vile vile, lakini mwingine akapata neema na ustahimilivu, huyo akaweza kustahimili, akatulia, akaweza kulihendo. Kwa hiyo kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Endelea kusisitiza kwamba tukiingia kwenye ndoa zetu tuingie pamoja na Bwana Yesu. Huko atatutia nguvu, huko atatupa hekima, huko atakupa kutulia. Ukiwa ni mwongeaji, Mungu atakupa neema kama ni mwongeaji. Maana kuna watu kweli tu kwa ni waongeaji, mimi ni mwongeaji. Kwa hiyo kuna watu ambao ni waongeaji sana, lakini kuna watu wengine ambao sio waongeaji. Tena ni wanawake lakini sio waongeaji. Yeye anajua kupiga kimya, lakini kuna wengine ambao hawapigi kimya. Na ndio maana kwamba inabidi pia kufahamiana. Mwenzako ni mwongeaji, ujue kumsikiliza. Sasa mtu anasema tunampa sikio tu, tunamsikiliza. Kwa hiyo akiongea anapona. Kuliko ni kumzuia. Yaani kama ni mwongeaji alafu unamzuia, hujamsaidia, unazidi kumvuruga. Ndicho alichokuwa anamaanisha mchungaji. Mume wake ameshindwa kumsikiliza, atataka mtu mwingine amsikilize. Sasa kuna ambao sasa wachungaji wengine au watumishi wengine anainuka kumsikiliza, anamsikiliza mpaka anamsikiliza. Vinazalika na vitu vingine kwa sababu amekosa kusikilizwa na mume wake. Huku kapata mtu anayemsikiliza. Kwa hiyo anamsikiliza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vyote ni vya kuangalia na kuvilinda. Tuko katika kujengana. Yeah, panua weka.
Haya, basi na shaka yamekuwa maoni. Mwanzo alikuwa hujika kama una swali, kama una maoni hasa. Bila shaka yamekuwa ni maoni.
Tunakwenda kuhitimisha. Kama una chochote cha kuzungumza kabla sijampa nafasi mtumishi kuweza kuhitimisha, ama ndio umemaliza?
Kwenye hitimisho, kutokana na hii mada, najua mchungaji kwa kweli itabidi uendelee. Kuna mahali patamu sana alikukatiza ulikuwa uanze. Kwa ambaye ni mtazamaji ambaye atafuatilia, akiweza kwenye hitimisho hii mada ikuanzia hapa. Ina part 1, ina part 2, leo ni part 3, alafu itaendelea na 4. Yaani naendelea kumwasa mtu anayenisikiliza sasa hivi ambaye hakufuatilia ya kwanza ambayo ilikuwa ni ile siku ya kipindi cha 42, aje na huo mtiririko, aje na mtiririko wa 43, aje na mtiririko wa 44, alafu aendelee na 45 kipindi kijacho. Atajifunza mengi. Mungu amewekeza sana kwa mchungaji, ana hekima na anatoa mifano ambayo ni halisi sana, ambayo ndo maisha halisi. Naamini kila ambaye amesikiza kipindi cha leo, alisikia na kipindi kilichopita, kwa kweli haiwezi kuwa vile vile. Kinatujenga.
Haya, shukrani, nikushukuru sana. Mchungaji, karibu uweze kusema chochote kwa ajili ya kuhitimisha kipindi cha leo. Wakati huo tafadhali press team mkiwa mnajiandaa kwa ajili ya matoleo.
Mimi niwaambie tu wasikilizaji na watazamaji wetu kwamba magomvi yapo, tuyatarajie tu, sio dhambi. Tutarajie magomvi kwa sababu chanzo kikubwa cha magomvi kama nilivyosema ni tofauti ya kimitazamo. Kumbuka mkeo kalelewa huko, wewe umelelewa huko, mnakuja. Kwa hiyo collision itatokea tu. Lakini tumuombe Mungu kama alivyosema dadangu hapa, atupe busara ya kuwa wastahimilivu na kutupa hekima ya namna ya kutatua hizo changamoto katika namna ambavyo italeta afya kwenye taasisi yetu ya ndoa kuliko kuleta uharibifu. Mungu awabariki sana.
Haya, kuna msemo ulisema kwa mwali kukiliwa,
Yani kwa kungwi kukiliwa na kwa mwali lazima kuliwe.
na kwa mwali hata elewa hata kama
Kuwa mwelewa hata kama huelewi.
hata kama. Haya, kazi kwako mtazamaji. Press team tafadhali karibuni kwa ajili ya matoleo.
Yes. Yes. Hallelujah. Kushukuru. Niseme nini? Siwezi kueleza. Baba, nina kushukuru. Niseme nini? Siwezi kueleza. Baba, nina kushukuru. Umefanya mengi siwezi kueleza. Baba, nina kushukuru. Baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba, nina kushukuru. Baraka, baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina. Baba, nina kushukuru. Baba, nina kushukuru. Baba, nina kushukuru. Baba, nina kushukuru.
Umefanya hilo, umefanya lile, Baba ninakushukuru. Tafadhali sana mchungaji, karibu uweze kuomba kuhitimisha kipindi chetu cha leo, lakini pia kuombea matoleo, kuombea na ndoa zetu, lakini pia kusema maneno ya baraka kwa ajili ya waliofika hapa, lakini wale pia ambao wanatufuatilia kupitia YouTube channel ya kwetu. Karibu.
Tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Wewe ni Mungu, tena ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi chetu cha leo, kwamba Roho Mtakatifu umetupeleka vizuri. Tumeiona hekima yako, tumeona maarifa yako, tumeuona uweza wako, na sisi hatuchukui hata tone la utukufu wako, e Bwana. Tunakurudishia heshima na utukufu Jehova. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako walioko mahali hapa, Mfalme wa Falme, ambao Mungu wameweza kutoa sadaka zao, Mfalme wa Falme na Bwana mabwana. Tunaomba Baba upokee sadaka zetu Mfalme, tukiunganisha na damu ya Yesu Kristo. Sadaka hii e Bwana mabwana ikazungumze Mfalme wa Falme mbele zako kwa ajili ya maisha yetu. Ndoa zetu e Mfalme wa Falme tunapitia katika vipindi tofauti tofauti, kwetu sisi tulioko mahali hapa na hata wenzetu ambao wako online wakishiriki pamoja na sisi katika kipindi hiki. Mungu wetu na Baba yetu, hayupo e Mfalme wa Falme wa kutupa ustahimilivu katika matatizo. Hayupo e Bwana mabwana wa kutupa neema na uwezo wa kuyashughulikia matatizo katika namna itakayotujenga na si uharibifu, isipokuwa wewe Mungu uliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunakusihi katika jina lako takatifu, e Bwana, tusaidie. Tunajua wako wanaopita kwenye nyakati ngumu hivi sasa. Matatizo e Bwana, magomvi yamewararua e Mfalme wa Falme na kuwaacha vipande vipande. Wanahitaji uponyaji wako e Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ulimtuma Bwana wetu Yesu Kristo kuwaganga wale waliovunjika mioyo. Wako watu kwenye ndoa mioyo inamwaga damu e Bwana mabwana kwa sababu ya magomvi. Wewe ulikuja ili tupate uponyaji. Ulikuja ili utupatanishe kama ulivyotupatanisha na Mungu kwa njia ya msalaba. Mpatanishe mwanamke huyu na mwanaume huyu e Bwana. Mpatanishe mwanaume huyu na ndugu zake. Mpatanishe e Bwana mwanamke huyu na ndugu za mme wake, ili Mungu tuweze kuishi maisha ya furaha na ya amani. Tunaomba e Bwana utusaidie na utuwezeshe, manake sisi wenyewe hatuwezi. Tunaomba haya Mfalme wa Falme, tutakapokuwa tukitoka, tunaomba utulinde kwenye vyombo tutakavyokuwa tumepanda vya moto, watakaokuwa wanatembea kwa miguu, tunaomba malaika zako wakatulinde. Baba Mtakatifu, tunaweka tena kipindi cha wiki ijayo, siku ya Jumanne, muda kama huu, mikononi mwako. Achilia neema ya kutosha juu yetu sisi watumishi wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen.
Ni kushukuru sana wewe ambaye umefika katika ukumbi huu wa Mbezi Park Hall, lakini vile vile nikushukuru sana wewe ambaye umeketi hapo ukitutazama kupitia YouTube channel ya kwetu. Naamini kwamba kwa mengi ambayo hakika umejifunza kwayo kuhusu mambo muhimu ya kuzingatia ili ndoa iweze kudumu. Kwa niaba ya wote, la kwangu jina Tito Isaya, hadi juma lijalo, Mungu akubariki sana hapo ulipo. Kwa heri.